Na wasalimu tena wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki, nikiwakaribisha tena katika siku ya leo kuendelea kufuatilia mfululizo wa vipindi ambavyo vinaendelea kurushwa kwako kwa muda na wakati kama huu, na tukiendelea na mfululizo wa vipindi katika kipindi chetu cha Taa ya Miguu Yangu, na tukiwa na somo la kumjua Mungu. Tumeendelea kuchambua na kufuatilia maandiko matakatifu, namna gani tunaweza kumjua Mungu, maana maandiko yametuambia katika kumjua Mungu wa kweli na wa pekee ndipo unapopatikana uzima wa milele. Na hivyo ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikualike tena siku ya leo. Nina imani ya kwamba somo la leo tena litakubariki na litabariki familia yako, litabariki wale ambao unaweza ukawashirikisha katika kipindi hiki, na hatimaye kuinuliwa kumsogelea Kristo na kutupatia uzima ule wa milele. Na tunapoingia katika somo la siku ya leo, basi niwaalike tena tupate ombi. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakuja kwako tena masaa haya tukiendelea kusihi na kuomba ya kwamba tupatie uwezo wa Roho wako mwema ili akatusaidie kutafakari kwa kina yale ambayo umekusudia tuyasikie siku nyingine ya leo, na hatimaye kwa kufanya hivyo andaa maisha yetu kwa ajili ya uzima wa milele. Ndivyo tunavyoomba tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, tunaendelea kufuatilia namna ambavyo tunaweza kumfahamu Mungu, tunaweza kumjua Mungu, maana maandiko yametuambia katika kumjua Mungu, katika kumfahamu Mungu, katika kuwa na mahusiano naye ndiko kunakopatikana uzima wa milele. Na tumeona ya kwamba baada ya kumfahamu Mungu tunafahamu ya kwamba yeye ni muumbaji wetu. Kwa hiyo tunapaswa tumjue kwamba yeye tunaye mfuatilia, yeye tunaye shughulika na mambo yake ni Mungu muumbaji. Na hata hivyo si tu kwamba alituumba baada ya kuanguka katika dhambi, maandiko yanasema bado Mungu huyu aliendelea kujishughulisha na maisha yetu, na kwa kweli yeye ndiye mkombozi wa maisha yetu. Na leo tuna somo lingine ambalo linasema Yesu ndiye mwenyeji wetu baada ya kukombolewa. Yaani baada ya kukombolewa hatutaachwa tu tumezubaa mahali fulani, hatutaachwa tu tumehengi mahali fulani. Hapana, maandiko yanaonyesha ya kwamba baada ya Kristo kutukomboa atakuwa mwenyeji wetu. Yeye ndiye mwenyeji wetu. Na hata hivyo maisha ya mwanadamu baada ya ulimwengu huu tutakuwa na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, na maisha haya ni maisha ya milele na milele. Maana ndivyo maandiko yametuambia ya kwamba katika kumjua Mungu na katika kumjua Kristo ndiko unamopatikana uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo basi yeye ndiye baada ya maisha haya baada ya ulimwengu huu, yeye ndiye atakayesimama sasa kuwa mwenyeji wetu, kuwa mwenyeji katika maisha yetu, kuwa mwenyeji katika umilele tunaoendea, kuwa mwenyeji katika uzima wa milele, kuwa mwenyeji katika ule mji aliyouandaa. Na hivyo basi Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana, tutasoma pamoja ndugu msikilizaji na mtazamaji, kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14, Yohana sura ya 14 fungu Yohana sura ya 14 fungu la 6, Yohana sura ya 14 fungu la 6 na la 7. Yohana 14 fungu la 6 na la 7, nitasoma na wewe msikilizaji na mtazamaji. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kama mngalinijua mimi. Yohana 14 fungu la 6 na la 7 anasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Fungu la 9, Yesu anamwambia Filipo. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Filipo akaendelea kusema, utuonyeshe Baba. Fungu la 10 anasema, husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, Lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Fungu la 11, mkinisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu, la hamnisadiki hivyo, sadiki kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Fungu la 13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Fungu la 14, mkiomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Maandiko yanaendelea kusisitiza ya kwamba Kristo Yesu alikuja kututambulisha Baba ili tujue tabia zake, tujue anayoyapenda, tujue anayoyahitaji, tujue aliyoyaelekeza, ili kwa kufanya hivyo tuwe na uwezo wa kuwa wenyeji. Yaani isitokee unafika mbinguni halafu haujui Baba unayekwenda kumuona yukoje. Yesu alikuja kufanya kazi hiyo, maana yeye ndiye mwenyeji, yeye ndiye anayetutambulisha kwa Baba, yeye ndiye anayetukomboa, yeye ndiye anayetusimamia, yeye ndiye anayetusaidia. Na kwa namna hiyo basi alikuja duniani hapa ili atusaidie kumfahamu Baba, ili atusaidie kujua tabia zake, ili atusaidie kujua namna tunavyopaswa kuwa, ili tutakapokwenda mbinguni tusije tukakosana naye. Yesu Kristo alikuja duniani kufanya taratibu zote zinazohitajika ili mwanadamu asije akawa na mashaka ya huyu Mungu anayemtumainia, ya huyu Mungu anayemtegemea. Ndiyo maana Filipo anapouliza ya kwamba utuonyeshe Baba inatosha, Yesu anamwambia Filipo, ina maana nimekaa na wewe siku zote halafu usinijue? Na kama umeniona mimi na kunijua mimi, mimi ndimi ninayemwakilisha Baba. Kwa lugha rahisi alikuwa anamwambia mimi ndiye mwenyeji wako, ndiye ninayekutambulisha Baba. Lakini haitoshi, Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa amepitia kwangu. Na hivyo wanadamu wote watakaokombolewa, wanadamu wote watakaookolewa ni wale ambao wanamtambua Yesu kama mwenyeji wao, wanamtambua Yesu kama mwokozi wao, wanamtambua Yesu kama muumbaji wao. Hao ndio ambao wako katika misingi ya kuokolewa, hao ndio ambao wako katika misingi ya kuinuliwa, hao ndio ambao wako kwenye misingi ya kumuona Baba, maana Yesu Kristo ndiye atakuwa mwenyeji wao, ndiye atakayewatambulisha kwa Baba. Na yeye mwenyewe anasema hakuna mtu ambaye atafika kwa Baba isipokuwa amepitia kwake. Yaani kwa lugha rahisi, hakuna mtu atakayefika mbinguni, hakuna mtu atakayefika mbinguni isipokuwa amekubali kupitia kwa Yesu. Na ndiyo maana hata Yesu anasema maombi yoyote ambayo tunayaomba, yeye ndiye mwenyeji, yeye ndiye anayeyapeleka kwa Baba. Ndiyo maana anasema mnaloliomba lolote kwa jina langu. Kwa lugha rahisi ni kwamba hata maombi yetu hayafiki kwa Baba isipokuwa yamepitia kwa Kristo, maana yeye ndiye mwenyeji, yeye ndiye anayetutambulisha, yeye ndiye anayefahamu, yeye ndiye anayetujua. Na hata hivyo amejiita ndugu yetu. Kwa nini? Kwa sababu anatufahamu. Yeye ndiye amekuja, ameishi na sisi, anatujua, anajua adha zetu, anajua mateso yetu. Yeye ndiye ambaye anapeleka haja, anapeleka shida, anapeleka changamoto kwa Baba, na hivyo anabaki kuwa mwenyeji wetu. Ni mwenyeji wetu kwa maana ya siku tunayokombolewa, tunapoelekea mbinguni, yeye ndiye ambaye atatupeleka kwa Baba. Kwa nini? Kwa sababu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa amepitia kwake. Na hivyo Yesu Kristo atabaki kuwa njia kwetu, tukitamani kumuona Baba, tukitamani kuingia mbinguni, tukitamani maisha mapya, tukitamani kuokolewa, tukitamani kukombolewa, lazima tukubali kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, maana yeye ndiye atakayetupeleka mbinguni. Na maandiko yako wazi ya kwamba baada ya ulimwengu kufika mwisho na Yesu kurejea mawinguni, Akiwachukua wale waliojiandaa, wale walioandaa maisha yao, wale waliokuwa tayari kufuata maelekezo, hao ndio ambao atakuja kuwachukua. Maandiko hayasemi ya kwamba atakuja Roho Mtakatifu, kwa maana ni nafsi ni nafsi katika uungu, haji yeye. Maandiko yanasema hatakuja Mungu Baba, pamoja na kwamba na yeye ni Mungu katika nafsi tatu za uungu, lakini hatakuja yeye. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ndiye ambaye ni njia ya kutufikisha kwa Baba, na yeye mwenyewe ndiye atakayekuja kwa ajili ya kutuchukua. Hakuna yeyote atakayekombolewa isipokuwa amekubali kupitia katika njia ya wokovu, ambayo njia hiyo ni Yesu Kristo. Na yeye anasema ninapokwenda napajua, maana hata hivyo njia yenyewe ya kufika huko yeye anaijua. Kwa nini anaijua? Kwa sababu alikuja duniani na hatimaye akarudi mbinguni, na hivyo basi anaijua njia, na kwa kuwa anaijua njia, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuukomboa ulimwengu na kuupeleka mbinguni. Na hivyo basi Yesu anapojisema mwenyewe ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba isipokuwa anapitia kwake, anajitambulisha wazi ya kwamba yeye ndiye mwenyeji wetu. Ikiwa mtu anahitaji kukombolewa, ikiwa mtu anahitaji maisha mapya, ikiwa mtu anahitaji uzima wa milele, hakuna uwezekano wa kuupata isipokuwa kwa kumkubali Yesu Kristo na kuamua kushika yale aliyoelekeza na kuamua kushika yale aliyofundisha. Kwa sababu hiyo utakuwa na sifa za kuwa Yesu ni mwenyeji wako, utakuwa na sifa za kukombolewa, utakuwa na sifa za kuwa mmoja ya wale ambao watayarithi makao ya mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu unayemwekea matumaini yako ndiye atakayekuwa mwenyeji wako. Sikiliza fungu la tatu, sura ya tatu ya kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya tatu. Nitasoma nawe msikilizaji katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya tatu. Wafilipi sura ya tatu fungu la 20. Wafilipi sura ya tatu fungu la 20. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Yaani maandiko yanaanza kwa kusema, fungu la 20 la kitabu cha Wafilipi sura ya tatu, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema sisi wenyeji wetu haupo duniani hapa. Kwa lugha rahisi, hapa duniani tuna maisha ya kupita tu. Hapa duniani tuna maisha mafupi mno. Maisha yetu marefu yako kule mbinguni, mahali ambapo wenyeji wetu upo, mahali ambapo maisha yetu yamewekezwa, mahali ambapo tunategemea mno kumuona Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ambaye atakuja kwa ajili ya kututambulisha, kwa ajili ya kutukaribisha, kwa ajili ya kutupeleka na kutupatia uzima wa milele. Na hivyo basi maandiko yako wazi yakisema wenyeji wetu haupo duniani. Wako watu ambao wameupenda ulimwengu viwango ambavyo wakiona mambo yao yaliyosimamiwa na ulimwengu huu yanaendelea kuguswa, wako tayari kufanya lolote. Wengine wako tayari hata kuzindika miili ili maisha yao yawe salama. Wengine wako tayari hata kuzindika biashara zao ili biashara zao ziwe salama. Wengine wako tayari kuzindika watoto wao ili wakafaulu masomo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanadhani ya kwamba maisha yao, kwa sababu wanadhani ya kwamba wenyeji wao uko duniani hapa. Lakini maandiko yanasema wenyeji wetu haupo duniani, wenyeji wetu upo mbinguni, mahali ambapo tunamtazamia Yesu Kristo atakayerejea mapema kwa ajili ya kutuchukua na kutupeleka huko, mahali ambapo hakutakuwa na makaburi tena. Huko ndiko wenyeji wetu ulipo, mahali ambapo ndoa hazitavunjika tena, maana ndipo wenyeji wetu ulipo, mahali ambapo mateso yatakoma, maana ndipo wenyeji wetu ulipo.
Mahali ambapo changamoto zitaisha za kuvunjika ndoa, changamoto zitaisha za kuvunjika uchumba, changamoto zitaisha za kuporomoka kibiashara, changamoto zitaisha za kusoma na kukosa ajira, changamoto zitaisha za kuwa na maisha magumu, changamoto zitaisha za kufeli mtihani. Anasema huko ndiko wenyeji wetu ulipo. Maisha yetu yanajengwa katika kutazamia mno ujio wa Yesu Kristo, wakati ambao changamoto na kila hila zilizoletwa na Ibilisi zitakuwa zimekoma, kila hila zilizoletwa na shetani zitakuwa zimefika mwisho. Anasema wenyeji wetu upo mbinguni, wenyeji wetu upo mbinguni. Rafiki yangu na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, wako watu wengi mno wamepoteza muda mwingi mno wakizani ya kwamba kuwekeza duniani hapa, wakizani ya kwamba furaha walizo nazo za muda, wakizani ya kwamba afya walizo nazo kwa muda, wakizani ya kwamba mafanikio walio nayo kwa muda yataendelea kudumu, yataendelea kuwepo. Lakini maandiko yananiambia hayataweza kuendelea sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa hakuna wenyeji wetu. Maisha tulio nayo hapa ni maisha ya muda. Maisha tulio nayo hapa ni maisha ya kitambo. Hivyo ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji, endelea kujipanga ya kwamba siku moja haya maisha tulio nayo yatakapofika mwisho, wenyeji wako uwepo mbinguni. Unajua wako watu ambao wamefika mahali hata wanapuuza maisha ya watu wengine. Anaweza akakupita mtu barabarani, hata namna anavyotembea utaona anatembea kwa kiburi, utaona anatembea kwa majivuno. Mtu aliyefanikiwa, mtu mwenye uwezo, anaona kila ambacho anaweza kufanya anaweza akafanikiwa. Wengine kwa sababu hiyo wamekatisha maisha ya watu wengine, wengine kwa sababu hiyo wamedharau maisha ya watu wengine, wengine kwa sababu hiyo wameamua kuto kuwaona wengine ni wa thamani, wakidhani ya kwamba maisha haya yataendelea sana. Lakini maandiko yananiambia hapana, haya maisha sio ya muda. Ikiwa umefanikiwa, umefanikiwa kwa muda kitambo. Ikiwa umefanikiwa kielimu ni kwa muda kitambo. Ikiwa umefanikiwa kiuchumi ni kwa muda kitambo. Ikiwa umefanikiwa kwenye ndoa, usidharau walio na changamoto. Kwa nini? Kwa sababu hayo ni ya muda kitambo, kwa sababu hayo yana mwisho wake. Maana wenyeji wetu haupo duniani. Maandiko yanasema wenyeji wetu uko mbinguni, mahali ambapo tunamtarajia Yesu Kristo, mahali ambapo tunatarajia kumuona Masihi anaporejea mawinguni mapema kwa ajili ya kuchukua maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ambaye aliamua kuishi maisha ya kumtegemea, mwanadamu ambaye aliamua kuishi maisha ya kumkubali, mwanadamu ambaye aliamua kuishi maisha ya kutazama msalaba na kuona ya kwamba hakuna kimbilio mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu Kristo. Rafiki yangu na msikilizaji, wako watu ambao wamedhani maisha haya yataendelea sana, wanawekeza mno katika maisha ya muda kitambo. Wengine wamewekeza katika afya wakitafuta madaktari bingwa, wengine wamewekeza katika kujenga mahospitali makubwa, na kwa kufanya hivyo wameamini ya kwamba wametatua matatizo. Wako watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi, walikuwa na uwezo wa kutibu afya zao kwa gharama yoyote, lakini kwa sababu maisha yanakoma, kwa sababu maisha kwa sababu maisha wenyeji wake hauko hapa duniani, maisha yanakoma ili kujiandaa kwa ajili ya maisha ya umilele. Na watu wengi kwa sababu ya uwezo walio nao duniani hapa wameamua kudharau watu wengine, wakiwaona watu ambao wana elimu ambayo iko chini ya elimu yao wanawadharau na kuona si lolote wala si chochote, maana wakiwapima katika viwango vya elimu walizonazo wanawaona wanapungua. Wako watu ambao wameamua kupima watu na uchumi walio nao. Anaweza akajitokeza mtu akakuangalia uchumi ulio nao, akakuona jinsi ulivyo, akafikiria kwamba hivi huyu naye anapaswa kuishi na wengine kwa namna hiyo. Hata wamekatisha maisha ya watu wengine, wamekatisha maisha ya watu wengine wakidhani ya kwamba hawa wanaowakatisha maisha yao hayana thamani. Ngoja nikuambie rafiki yangu na msikilizaji wa kipindi hiki kwamba maisha ya kila mwanadamu yana thamani. Maisha ya kila mwanadamu ni ya muhimu, isipokuwa wewe ikiwa umefanikiwa, tengeneza mazingira ya kuwafanya walio nyuma yako wapate mibaraka kwa kupitia mibaraka ulio nayo, kwa sababu hiyo mibaraka ulio nayo ni ya muda kitambo, ipo siku utaiacha. Tumia mibaraka ulio nayo ya kubariki watu wengine. Tumia mibaraka ulio nayo kubariki watu wengine. Acha watu waishi kwa amani ukiwepo katikati ya jamii, hata kama umefanikiwa kiasi gani.
Elewa ya kwamba wenyeji wetu hauko hapa. Endelea kuyaandaa maisha yako kwa ajili ya uzima wa milele. Wako watu ambao kwa sababu ya maisha haya ya muda mfupi wameamua kukiuka na kwenda kwa waganga wa kienyeji wakitafuta uponyaji huko. Wengine wamefungwa mahirizi, wengine wamewekewa mazindiko makubwa mno, wengine hata imefika mahali hawana uwezo tena wa kusimama pasipo nguvu hizo. Sikiliza rafiki na msikilizaji wangu, Mungu amesema ya kwamba haya maisha ni ya muda kitambo, yatafika mwisho, yatakoma, na yatakapokoma tutakuwa na maisha katika uzima wa milele. Ningepata nafasi ya kukutana nawe, ningekualika tu ya kwamba tegemea ya kwamba baada ya maisha haya yatakapokoma, baada ya maisha haya yatakapofika mwisho, basi na Yesu anaporejea mawinguni, nawe uwe miongoni mwa wale watakaokombolewa. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 14. Kumbuka Yesu ndiye mwenyeji wetu. Kumbuka Yesu ndiye mwenyeji wetu. Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Ufunuo sura ya 7 fungu la 13 na fungu la 14. Ufunuo sura ya 7 fungu la 13 na fungu la 14. Hapa kipo kisa cha watu wanaokombolewa, wale ambao Kristo atakuja kuwachukua. Maandiko yanasema nabii aliona wale watu waliokombolewa wanapoingia mbinguni. Fungu la 13 anasema, akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, nao wametoka wapi? Kumbe kule mbinguni malaika pamoja na wale wazee watatamani kujua ya kwamba hawa wanaokombolewa, hawa ambao wamevaa mavazi meupe kama ishara ya tabia ambazo zilioshwa kwa damu ya Yesu Kristo, wale ambao ni ishara ya kuosha mavazi yao, wale ambao ni ishara ya kutakasa mioyo yao, wale ambao ni ishara ya kuikataa dhambi. Maandiko yanasema watakapoingia mbinguni maswali yataulizwa, hao ni kina nani waliovaa mavazi meupe, nao wametoka wapi? Nimekuambia rafiki na msikilizaji wangu ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwenyeji, na hivyo maswali yanapoulizwa yeye ndiye anayetujua, na hivyo yeye ndiye anayetambulisha. Fungu la 14 anasema, nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio waliotoka katika ile dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Maandiko yanasema yule mwenyeji wetu aliyekuja kutuchukua hapa duniani, anapofika mbinguni akiulizwa maswali, sio wale waliokombolewa wanatoa majibu, hapana. Sio wale waliopona katika dhiki ile kuu wanaotoa majibu, hapana. Anayetoa majibu ni yule mwenyeji wao. Anasema hawa ni wale ambao wametoka katika ile dhiki kuu, nao wameikataa dhambi na kuyasalimisha maisha yao katika mikono ya Yesu Kristo. Hao ndio ambao wamefua mavazi yao kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Anasema Yesu, maana yeye ndiye anayetufahamu, yeye ndiye anayetujua, na hivyo basi yeye ndiye anayepaswa kututambulisha, anayepaswa kutuelekeza. Na ndiyo maana maandiko yanasema hata tunapoingia mbinguni, kwa sababu sisi tumekombolewa na Yesu Kristo ndiye mwenyeji wetu, maandiko yanasema hao ndio ambao wanamfuata mwanakondoo kila aendako. Na kwa nini wamfuate mwanakondoo kila aendako? Kwa sababu mwanakondoo ndiye mwenyeji wao. Hawawezi wakatembea pasipokuwa na mwenyeji atakayewaonyesha hizi ni barabara za dhahabu, huu ni mti wa uzima, hii ni chemichemi ya uzima. Yaani yeye ndiye mwenyeji. Wenyeji wetu sisi uko mbinguni. Kule mbinguni mwenye uwezo wa kututambulisha Kule mbinguni, mwenye uwezo wa kutukaribisha kule mbinguni, mwenye uwezo wa kutuelekeza kule mbinguni, mwenye uwezo wa kutuongoza ni Yesu Kristo aliye mwenyeji wetu, anayetufahamu, anayefahamu tabia zetu, anayefahamu maisha yetu, anayefahamu hali zetu. Huyo ndiye ambaye ana mamlaka na uwezo wa kututambulisha, ana uwezo wa kutukaribisha, ana uwezo wa kutuelekeza. Yeye ametambulishwa kama mwenyeji wetu, kama yeye peke yake mwenye uwezo wa kutuonyesha njia, mwenye uwezo wa kutuelekeza. Yeye ndiye ambaye tukimwamini. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, huyu ndiye ambaye tukimwamini ana uwezo wa kutufanya tuwe washindi, maana yeye ndiye atakayekuwa mwenyeji wetu hatimaye. Atatukaribisha mbinguni. Na maandiko yanasema maswali yanapoulizwa, hawa ni wakina nani, nao wametoka wapi? Unajua malaika wanauliza na wale wazee wanauliza kwa sababu hawatujui. Kule mbinguni tukiingia tutakuwa wageni, ni watu wa kuelekezwa, ni watu wa kutambulishwa. Ikiwa haujakubali kuelekezwa duniani hapa, utakubali kuelekezwa kule mbinguni? Ni lazima ufanye maamuzi. Ni lazima uchague kumkubali huyu Yesu ambaye amesema wazi ya kwamba yeye ni njia, kweli na uzima, na mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa amepitia kwake, na kwa kupitia kwake atatutambulisha kwa Baba, kwa kupitia kwake atatukabidhi kwa Baba, kupitia kwake atatuongoza katika ule mti wa uzima, mahala ambapo maisha ya mwanadamu yatapona. Atatuelekeza katika ule mto unaotiririsha maji ya uzima, hapo maisha ya mwanadamu yatakapoponywa. Atatuelekeza namna ya kutembea katika barabara za kioo, atatuelekeza namna ya kushiriki chakula cha mbinguni, atatuelekeza namna ya kuishi pale mbinguni, maana yeye ndiye mwenyeji wetu, maana yeye ndiye anayetujua. Kubali Yesu awe mwenyeji wako tangu ukiwa duniani hapa, awe mwenyeji wako. Ikiwa ni kwenye ndoa, mfanye kuwa mwenyeji. Ikiwa ni kwenye biashara, mfanye kuwa mwenyeji. Ikiwa ni kwenye elimu, mfanye kuwa mwenyeji. Ikiwa ni kwenye ajira, mfanye kuwa mwenyeji wako. Ukimfanya Yesu kuwa mwenyeji wako, atakutambulisha kwa Baba. Ndugu msikilizaji, nina imani utaendelea kubarikiwa, na nina imani vipindi hivi vitaendelea kukubariki, vitaendelea kukuinua, ili umchague Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku moja uwe na sifa ya kuyarithi makao ya mbinguni, na utakapoyarithi makao ya mbinguni ukae pamoja na mwenyeji wako. Mungu na akubariki, Mungu na akutetee, Mungu na akuangazie nuru ya uso wake sasa na hata siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana na akubariki sana.